Zilisambaa posti kwenye Instagram account moja ikiwa imeandikwa hivi: ni bora uonekane hauna hela kuliko kutumia hela nyingi ili uonyeshe wewe uko vizuri zaidi. Aka hashtag acha ufala fake na kufake life, it is better to live your real life. Hujazaliwa kufurahisha kila mmoja, sifa za kijinga utakufa of course. Akaandika hashtag moja kubwa sana of course, kaza what sasa koma of course, ikawa ni moja kati ya posta mbili hang hivyo, lakini majibu yake yakaja ikiwa imeandikwa na Irene Uwoya kama ameandika kutoka kufanya hip hop mpaka tarabu, oh shame, ikaunganishwa dots. Wahuni wakasema kwamba kutoka kwa Dogo Janja na Irene Uwoya ni mtazamo wako juu ya hizi posti kuhusiana na kile ambacho wenyewe wamekiweka. Sasa picha likaendelea of course kwenye social networks huku huku, wengi wakawa wanaendelea kuzungumza. Madii ameonekana yuko kwenye gari of course akiimba moja kati ya wimbo ambao ni wa kumsifu Janjaro of course, akiwa anaimba maneno ambayo hii imetokea kwa mtu mzima na hali ambayo inaendelea kwa sasa mitandao ya kijamii, Dogo Janja na Irene Uwoya akiunganisha kile ambacho Madii unahisi kinawezekana kikawa ni jibu thabiti lolote. Madii amegusa mahala husika ambako kati anaimba nyimbo hii pia akamuita Dogo Janja of course. Wapi Dogo Janja of course, wajua zile. Sasa bado kunaendelea kingine. Sasa Babu Tale ameposti picha na akaandika amka fanya mziki vijembe waachie nje nje of course. Sasa Dogo Janja akacomment akamwambia Babu Tale da, afu akacheka akamwambia nimeataka mwenyewe walai. Sasa unganisha dots, ushauri wa Babu Tale kwa msanii Dogo Janja kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa mtandaoni ambako kinawahusisha yeye na baby mama ambaye ilitangazwa kwamba alikuwa ni mkewe na of course walikuwa wameoana Irene Uwoya star kutoka Bongo movie of course, ni vijembe ambavyo vingali vinaendelea. Sasa mimi naitwa Kevin Novat, sihusiki kwa chochote, mimi ni referee, nimesimama kati, unaweza kusema chochote what is going on kuhusiana na Dogo Janja na Irene Uwoya, then kuna story behind au kuna jambo ambalo linaendelea, wewe ndio ambao unaweza kaamua na ukasema kipi ambacho kinaendelea. Till next time, you amina tia nukta, niseme it is over ladies and gentlemen.